Bibi. Maji hapa.
Toka enkare.
Bibi, maji hapa.
Kunywa maji basi mama.
Haya hapa bibi.
Tooko yeyie enkare.
Koko, kunywa maji nado, kunywa maji, kunywa maji.
Kunywa maji kidogo. Kidogo, kidogo.
Kunywa maji.
Kidogo, kidogo.
Orkitok taa ele likinchorita enkare. Tooko.
Kunywa maji koko.
Wewe ni mkuu.
Yeye hana mahali pa kukaa, anatangatanga.
Hajawahi kujengewa mtoto. Sasa nashindwa. Aino sagida ajo kang'ae likisumbuarita tenkalo ang'. Mai sio kwamba unalia, we mweleze kwa sababu huyu ndio umekuja kwake.
Lakini
Koko, ongea kama jana.
nilikuja jana nikapelekwa barua, nikapeleka yule msika la lakini balozi alimpelekea la, akarudisha balozi, akasema kwamba huyu sio balozi wangu na nimekuwa na
Wapi? Nani?
Jana nilimpa barua ya wito ili wa ndugu waje.
uwepo wa barua aitwa leo. Sasa leo napigiwa simu anasema amerudisha na kaka kubwa na tesa, akasema tutaki, hatuendi hapo, hatuendi kwa sababu najua anavyoninyanyasa. Amekataa kuja, amerudisha barua jana nilipeleka balozi
Kang'ae ilo doi?
Bibi, unaishi na nani we? Unaishi na nani?
Kang'ae ibutare tine
nani
Wewe.
nimanya?
nataka upige ongea na huyu owe alivyoniambia hebu amekwambia amerudisha, amemwambia balozi usi sioni kwa sababu
Basi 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 bibi.
Mikireti taadi tene namua.
Halo?
hapana, hapana, hapana,
Habari yako?
Hautasaidika kwa jinsi hii.
hapana, nakupa naenda porini,
Habari yako?
Wewe ungenyamaza
Habari yako?
kwa sina usaidizi, sina usaidizi.
usaidike.
Eti anakataa kuja. Kwa nini?
Makonda anaongea. Habari yako?
Kwa nini anakataa kuja?
Uko wapi?
Anajua anavyoninyanyasa. Kwa nini hataki kuja jamani?
Tigira ina tata. Nyamaza sasa koko.
Kwa sababu anajua anakuja kufungwa na ataenda kuchukulia na mama ate, lakini mzima kuja hapa.
Basi hebu njoo hapa ofisi ya mkuu wa mkoa. Makonda ndo nakuita hapa, njoo mara moja.
Sio huyu ni nani huyu? Ni
Unaongea na
Tapala piipotu ilo
nani?
mkuu wa mkoa.
loipotoki.
Sio huyu aje. Yule akueleza jinsi alivyosema, alivyorudisha. Mwambie mama Dina kwa nini amekataa kuja. Huyu nimepeleka.
Aya, yule aliyemuita bibi yuko wapi?
Yule anayeninyanyasa, sio huyu aninyanyasa.
Anayemnyanyasa?
Muulize balozi amemchukulia barua akakataa. Muulize balozi.
Okay. Balozi yuko wapi?
Amempeleka anakosa. Balozi anakosa. Amepeleka na sijapumzika jana.
Basi nisaidie mwenyewe barua alikuwa ameandikiwa. Umwambie huyo alikuwa ameandikiwa barua ya kuitwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Amekataa huyu aliyepeleka.
Si umeiona hiyo barua?
Huyo msika mpigie basi namba yake huyu.
Ngoja wewe.
Tapala doi.
Umpelekee huyo afu mwambie anaitwa hapo ofisini.
Anaye amerudisha. Kakangu amepokea kama balozi wangu.
Basi sio shida bibi.
Tang'asa tigirai.
Bibi sio shida.
Mimi nachotaka haki yangu ndiyo na wazazi wangu.
Sawa, haki yako serikali ya Mama Samia imenipa mimi kuwa mkuu wa mkoa. Hapa unaongea na mkuu wa mkoa.
Si mlaumu mama yangu. Si mlaumu mama yangu.
Tutakusikiliza basi, tutakujengea hiyo nyumba ya vyumba viwili, tutalinda nyaraka zako na utaishi hapo hapo kwako.
Kitiaka kishetakini enkaji orumui are nikiripokini masaa inonok tenetii ang'.
Wasipokuja.
Kaidi pimpotu nele meinye ewuo.
Tutalinda sisi serikali.
Kitiaka kishetaki erumu nining'oki naa doi. Kitiaka kishetaki enkaji orumui aja? Are. Ore enkurma niata tine wueji nikirripoki.
Na hiyo aliyekuja kujenga sikiliza, aliyekuja kujenga ili achukue nani?
Huyo diwani tutamwelekeza. Unaona watu wote sasa wanaanza kukushangaa.
Naona dolta taata kirriang'o olorere.
Aje achukue urithi. Hiyo sasa itafanywaje ili akikuja kujenga kama choo?
Hamna achukui ulisi. Upo we haufi leo.
Hii ni ya kwake.
Aliyekuja kujenga.
Unaona sasa wenzako nao wanaanza.
Ngoja kwanza, njoo kwanza yeye.
Wewe tunakusaidia liishe la kwako. Ukiendelea kupiga kelele hivi, kwanza ondoa uchungu. Mungu hakai mahala pa hasira.
Yeyo, akegirai doi oshi. Mindipa ainosu.
Unaelewa? Mungu hakai mahala pa nini? Pa hasira. Ukiwa na hasira utashindwa kusamehe. Ukishindwa kusamehe utashindwa kupata baraka za Mungu. Vyumba viwili nimekwambia mimi mkuu wa mkoa, kwa nafasi aliyonipa Daktari Samia, ninafanya haya kukuhakikishia wewe unaishi kwenye nyumba yako.
Kitiaka ore erumui aja kishetaki.
Huyo diwani nitamuita, afisa ardhi atakuwepo, tutatengeneza hiyo nyumba yako, tutakukabidhi hiyo nyumba na utaishi kwa amani. Hakuna atakayefanya nini, atakaye kuingilia.
Atakaye
Na sisi tutasema, wewe utasema unataka nani mwingine uishi naye, wewe ndio
Tiaki daa ashe.
huyu hapa ananilisha na chakula, ndio analipa hospitali,
utakayechagua. Ehe, huyo ndio huyo utaishi naye.
Tiaki ashe.
ndio naisha sasa hivi, kwa sababu sina ukikaa kwa watoto Mungu.
Utaishi naye hapo hapo. Tumeelewana bibi? Tumeelewana?
Tiaki ee.
Tumeelewana?
Amina, amina.
Sasa haya yote ni ya Mama Samia. Mimi hata hela zenyewe sina. Nitaenda kumtafuta mama, nitamuomba, atanipa. Nitamwambia kuna bibi yangu kipenzi alikuwa ananyanyasika, wanamfukuza, wana nyumba yake imebomoka, wanamnyanyasa.
Atanipa hiyo hela, nitakuja kukujengea hiyo nyumba. Na leo wasaidizi wangu watachukua taarifa zako, watachukua namba zako za simu, au waliokukosea wote samehe. Kwa sababu Mungu ndo anayekupenda, ndo kakupa mpaka sasa hivi unaona mpaka umekuwa na mvi hivi. Wengine sio wanakufa wakiwa vijana wadogo tu, lakini wewe amekulinda, amekutunza mpaka leo umefika hapa. Sawa? Unanielewa mama? Kwa hiyo sio na shaka, sawa? Ngoja wasaidizi wangu wakuchukue. Sawa? Huyo mwingine huyo achana naye, tutamtafuta sisi wenyewe.
Toning'o.
Ah, kunywa kidogo tena maji.
Kwa nini sasa?
Lakini wasema Mungu ni mkubwa, maadamu ameniachia uhai na kushukuru Mungu wangu. Afu Mungu anachukua hatua taratibu taratibu. Mwisho wa siku walipata kila kitu walichokitoa kwako, wakajikuta wao wana hali ngumu na wana maisha dhiki kuliko. Babangu alikuwa ananipa hadithi, sina uhakika kama ni ya kweli, sijui kama ni ya, kwa sababu na yeye anasema alisimuliwa. Tajiri mmoja mfalme tena akampenda mke wa maskini, na kilichomfanya ampende mke wa maskini, alimwona mke wa maskini amenawiri, ameishi vizuri. Akamuuliza yule maskini, mkeo nampa nini? Yule maskini akamwambia ni nyama ya ulimi tu. Kweli? Anasema nyama ya ulimi tu. Ni nyama ya ulimi ndio. Alichofanya yule baba tajiri mfalme, akaagiza bucha zote kama hizo za Arusha, wakichinja ng'ombe, kondoo, nyama ya ulimi nyumbani kwangu. Kaweka maulimi pale kwenye nyumba yake. Mke wake, kwa sababu mfalme alikuwa na wake wengi, hakuna anayebadilika, wamesinyaa, wamechoka, wamekata tamaa. Kilichofuata akaamua, kwa nini niteseke hivi? Akaenda kumnyang'anya yule maskini mke wake. Kaenda na farasi, kaenda kubeba mke, akasema kama ndio hivi mimi nakuchukua. Akamchukua. Kaishi naye. Yule maskini hana namna. Mfalme akishataka chake unafanyaje? Baada ya muda, mke wa maskini yule aliyechukuliwa na mfalme akazidi naye kunyauka kufanana na wale aliokuta kwenye. Mwishowe yule bwana akaamua kumrudishia mke wake, akasema chukua mkeo, ulinidanganya na sioni kinachoendelea, siri unayo mwenyewe. Akamwambia hapana, nilisema ni kauli. Mwanamke anatunzwa na kauli. Kumbe pamoja na umaskini wake alitambua kitu cha tofauti. Pamoja na umaskini wake alitambua kitu cha nini? Cha tofauti. Kwa na wewe pamoja na hali ngumu ulionayo lazima utambue kitu cha nini? Bado kuna muujiza wako, bado kuna kitu Mungu alichokuachia. Pamoja kwamba wamechukua mme, wamechukua nyumba, wamekunyang'anya watoto, wamekunyang'anya kiwanja, wamekufilisi kwenye biashara, lakini bado kuna kitu ambacho Mungu amekuachia, ambacho tukitanguliza moyo wa msamaha, alafu kile kitu kikapata nafasi ndani ya maisha yetu, watakushangaa. Watakushangaa. Iko siku moja utarudi tena. Mlitegemea Makonda atakuwepo hapa? Kwa nini isiwe kwako pia? Wanaweza kutengeneza kila aina ya fitina, ukipita mpaka mtaani watu hawataki hata kukuona. Lakini kwa sababu ndani yako umesamehe, Mungu atatumia kile kidogo kilichodharaulika katikati ya macho ya wengi kukifanya chenye heshima kwenye taifa lako. Hapa hapa tulipo, inawezekana tusitimize 100% ya matakwa yako, kwa sababu na sisi ni binadamu, na sisi tuna mapungufu yetu. Hatuwezi kudai kwamba sisi ni wakamilifu sana, lakini kwa sababu tuna nia njema na wewe ukaweka nia yako njema, kuna mahala tutafika. Tunaelewana ndugu zanguni? Wana Arusha tunaelewana? Jana tumemwona mama yetu mmoja hapa, moyo wangu uliumia sana. Ana mtoto wake mdogo, lakini ukimwona yule mtoto mama anambeba. Tena kina mama inabidi mjipigie makofi. Na wakina mama wa Arusha kwa kweli Mungu amewajalia, huwa hamkati tamaa. Na mimi nawaombea roho ya kutokata tamaa isionekane kwenye maisha yenu.
Nikipita huko barabarani naona wakina mama mnavouza, mnachoma mahindi, mnabeba nguo, mnatembeza, mko kwenye vibanda, mnaamka asubuhi kuliko watu wote. Kwa kweli nyinyi ni wamama wa thamani sana katika maisha yetu. Nimeona yule mama jana pale kambeba mtoto wake. Uzito yule mtoto na wa mama, mama ni mwepesi, mtoto mzito. Lakini piga mahesabu, mama hajamkatia tamaa mtoto wake. Na yule mama hajamchukia Mungu. Ananiambia na tena mtoto anamuuliza una shida gani? Anasema nisaidie tu nipate bima ya afya. Lakini mimi nilitazama moyo wa yule mama, kwa namna ambavyo mama hajakubali kumkatia tamaa yule mtoto wake. Mwingine angemtia hata sumu. Wako watu wangapi wanakata tamaa, anaamua kumtupa kichanga hata barabarani. Na mbaya zaidi, mewe kamkataa kwa sababu ya yule mtoto. Kwa mwanaume akakimbia yuko zake Dodoma kule. Kwa mama anatabika peke yake. Na mtoto anazo changamoto ambazo hawezi kujihudumia chochote kwa miaka 15. Mama amebeba ule msalaba kwa miaka 10 na sasa hayo maumivu alionayo mama ni makubwa. Lakini kwa sababu hakumkatia tamaa mtoto wake na wala hakumlalamikia na kumnungunikia Mungu, ameendelea kukubali kubeba ule msalaba. Jana tumemwambia tunampa bima afya, tunamkabidhi leo tena ile kubwa ya kutibiwa mtoto na familia yake yote ya 1,500,000. Lakini tumemwambia pia tunampatia milioni 2 mama ya mtaji afanye na biashara. Na wakati huo huo mtoto wake ili aweze kumhudumia vizuri lazima awe kwenye kiti. Vile viti vya kawaida wheelchair haimtoshi yule mtoto, maanake tunaagiza kutengenezwa viti vingine special kwa ajili yake ili mtoto wa kike angalau aweze kuwa anatembea, anajishughulisha vitu vidogo vidogo wakati mama yake anauza kuendesha maisha. Kwa sababu tu hajamkatia nani? Kwa ndugu zangu tusikate tamaa. Ndio kutokukata tamaa huko. Kwa nitaka haya niyaweke kama maneno ya utangulizi ya kwamba kwenye haya maisha hakuna tangazo unaweza kulipata la kwamba kila kitu kiko sawa. Kuanzia kwenye ndoa, kwenye uzazi, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye kila kitu. Hata mimi nilikaa hapa tu ni kwa neema ya Mungu. Hiyo vita nilionao ni kukuhamisha wewe, unakimbia mpaka na ukuu wa mkoa. Na wakiona nimeamka tena sasa, jamaa kaamka. Hivi huyu jamaa tulijua tumeshamalizana naye. Kwa hiyo kama mimi naye waongoza kwenye huu mkoa sijawahi kusubutu kukata tamaa. Hivi kwa nini wewe ukate tamaa? Kwa hiyo niwaombe sana, msikubali kukata nini? Mkikubali kukata tamaa, mtampa nafasi shetani, na shetani akishatawala, yeye ni kazi yake uharibifu, uchonganishi, ufitinishi, na mwisho wa siku anakuangamiza kwa kukuua. Ukikata tamaa ukaamua kufanya umalaya kwa sababu mwanaume wako amekutenda vibaya, bado humkomoi yule mwanaume, unakomoa hatima yako mwenyewe, yawezekana pia mpaka na watoto wako. Ukiamua kujinyonga kwa sababu mume wako au mke wako kakutendea kitu kibaya, bado kuna maisha baada ya hapo. Jana nimeombea kakaangu mmoja, anajua atakuwa amekuja hapa. Kwenye familia yao wako 9. Wana mgogoro. Kaambia jamani, haina faida familia kuwa na mgogoro. Mtaenda kote huko, mtaenda wapi? Mtaenda mahakamani, atapatikana mshindi, atapewa haki za kusimamia zile mali. Lakini swala la ukoo, swala la damu, swala la ndugu, mtafika hatua hata mzikani. Itawasaidia nini jamani? Kwa nimeomba wapatane, na niwaambia leo wakija hapa tukae kwa pamoja kitako tusuluhishe ili waishi. Kwa nini? Kwa sababu na mama yao yupo hai, wanagombania mali za baba yao. Sasa mimi baba yangu hakusoma, mama yangu darasa la 7, nigombania ya nani sasa kwa mfano? Kuna wengine pia wamezaliwa baba zao hawakuwaona.
Kuna wengine walizaliwa mama na baba wakawa wamefariki, wamekuwa wenyewe, nao wagombanie mali ya nani? Hizi mali ni vitu vya kupita tu, lakini visitufanye tukawa maadui na kuumizana. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kukubali kuja siku ya tatu ambayo tulikubaliana leo itakuwa siku ya mwisho. Tukifika jioni tutakubaliana nini tufanye kama bado mambo mazito yapo yanahitaji intervention.